Hali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Rushaynah ambaye alikuwa ni mke wa Manara, tunaona anazidi kutrendi katika mitandao ya kijamii, lakini kubwa niliyokuletea hapa ni kwamba kuna video ikimwonyesha akiwa anapiga piano, au sio? Anapiga piano na kiufupi tu anasema kwamba zamani nilikuwaga mbadi, nilikuwa napiga sana piano kama ugomvi. Maanake anatamani siku moja angeweza kutoa ngoma, au sio? Kama unavyojua muziki unalipa sana, na tunaona hata baadhi ya wasanii hata wa Bongo Movie wameweza kuingia Bongo Flava. Sasa hivi Rushaynah pamoja na Harmonize ni marafiki wakubwa sana, na kiukweli hakuna mtu ambaye hafahamu, na tunaona aliweza kuvaa jezi ya Konde Boy, tunaweza kufika pale Konde Gang. Maanake ni kwamba Rushaynah ni Konde Gang. Kwa hiyo kwa kuwa amesema kwamba zamani alikuwa ni mbadi, maanake ni kwamba inasemekana kwamba anajiandaa kujifunza muziki, na katika watu ambao anawaangalia lakini pia anawatazama ni Harmonize. Harmonize ni mtaalamu sana wa piano. Kama hujui, ni mkali sana wa piano, anajua kupiga sana piano. Na kama unakumbuka ile nyimbo ya aliimba na Abby Chams, Leave Me Alone, tunaona kinanda mule ndani alipiga Abby Chams, lakini pia kwa msaada wa Harmonize. Kwa hiyo sasa hivi tunaona Rushaynah anapita katika nyayo. Manake ni kwamba anataka kuja kutoa kibao na msanii wa Bongo Flava Harmonize. Nadhani hii inaweza ikawa ni bonge moja la ngoma, kwa sababu licha ya kwamba watu hawafahamu muziki ni melody, ambapo una mixi pamoja na vyombo. Sasa inawezekana kwa namna moja ama nyingine Harmonize akafanya kitu ambacho pengine kitakuja kubadilisha industry pasipo watu kufahamu ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike kwa kipindi hiki. Diamond moto wake unaonekana kuwa ni wa kuutia mbali sana, na kiufupi tu ni kwamba moto wa Diamond sasa hivi inaweza kuzungumza ni kwamba huwezi kuuzima na maji. Yaani huu moto ni moto wa kuutia mbali, ni moto ambao kwa namna moja ama nyingine Diamond Platnumz kaweza sana. Kwa hiyo Harmonize anatafuta namna gani ya kuweza kuzima moto wa bosi wake wa zamani, ambapo ukiangalia kwa umakini kabisa unaona vibao viwili vilivyotolewa na Diamond. Harmonize anajaribu kujipanga. Anajipanga vipi? Tunaona anajitahidi kuja kutoa ngoma mpya. Ana ngoma na Khaligraph Jones kutokea pale nchini Kenya. Ambapo tunaona Khaligraph Jones ni bonge moja la artist pale kutokea nchini Nigeria, Kenya, ambapo tunaona aliweza kufanya video na Harmonize. Bado video bado haijatoka, kwa hiyo anasikilizia. Baada tu ya Diamond kutoa ngoma ndo Harmonize akaamua alale kabisa, ajifunike na shuka ili ngoma itakapoanza kupoa aje atoe ngoma. Lakini ukiangalia katika upande mwingine, Rushaynah ameandika ujumbe mwingine akisema you gotta show M the real you, you gotta give M what you have got. Hashtag YOLO. Sasa sijajua anamaanisha nini, lakini pia tunaona ni balozi. Ni balozi katika kampuni moja hivi. Sasa yuko bado Dubai. Maoni yalikuwa kama ifuatavyo. Mmoja sema ogopa sana thamani ya gari inayofunguka mlango wa juu, alafu iwe ni Ford sasa. Ui, umesema lile deni nimelifuta, tuanze upya. Mwingine sema you gotta show us your banda la uani na ubuyu sio. Haya bwana, si bwana. Tunaona anasema kwamba you gotta show. Banda la uani au si bwana? Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba Rushaynah hataki masihara. Hataki masihara. Kwa namna moja ama nyingine ni kwamba yeye inaonekana kabisa kwamba hataki ujinga kabisa. Mwingine sema kutoka mabanda ya uani mpaka Dubenga. Eda hujamaliza jamani kwa kuachwa. Amesema kwani kurudi Shinyanga ndio huku? Yani manake amegoma kurudi Shinyanga. Mwingine akasema tulia dada, achana na matandao na kushauri kama unaweza tafuta mtaji, fanya biashara kwa makini sana, kitakachoumia ni mwili wako. Ushauri wako peleka Angaza. Akisema ushauri wake aweze kupeleka Angaza. Mwingine akaandika kwamba mbona huo ushauri humpi bina. Mwingine sema unaambiwa kweli muuza ubuyu. Mwingine sema eda haijaisha, mwali yuko barabarani yo, hata kuoga tu hujamaliza bidada. Halo, hatari sana. Mwingine sema yani Valentine kwako imeshaanza. Haya, umepungua sana.
Anasema milioni 37 zimepotea huku tupo kwenye utafiti, nani kachukua moto utawaka? Hela ya chai hiyo, anasema hela ni ya chai. Haya, mwingine sema kwamba Shinyanga kumbe ni kuzuri. Mwingine akaandika beautiful. Una maoni gani kuhusiana na ngoma mpya kati ya Harmonize pamoja na Rushaynah? Hakikisha na subscribe, share, like and comment.